Nitapuuza mkaa.
Mbaya wa mwanamke ni mwanamke mwenzie, adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie.
Mimi ni mtoto wa kike, niliweza kupata wanaume wengine.
Mavazi, unapotoka nyumbani
Utofauti nimeshaona mkubwa kwa mimi binafsi.
Ni njia zipi ambazo huwa unazitumia kukabiliana na changamoto ambazo unakutana nazo hasa?
Kueleza kuanzia manunuzi mpaka upangaji, njoo angalia jinsi ninavyopanga kapange. Kwa kuhitaji mwanamke mwenzangu abadilike.
Ni kitu gani ambacho kilikuhamasisha zaidi wewe kugombea na una imani kabisa kwamba nagombea na nina imani nitapita?
Lakini pindi unapoanza hata gunia moja unaanza.
Kwa nini ulichagua kuuza mkaa? Ni kwa sababu ni mama tu ama ulihisi?
Kwa hiyo ule muda wa kampeni ni kwamba niliingiza hasara.
Leo katika pitapita zangu hatimaye nikajikuta ndani ya soko la Malungu. Moja kwa moja hatua zangu zinanikutanisha naye Mama Selem, maarufu kwa jina hilo. Yeye ni muuzaji wa mkaa, lakini jina lake halisi ni Mariam Selem. Tunakwenda kuzungumza mengi kuhusiana na mwanamke imara, harakati zake, changamoto, nguvu yake, lakini hasa kitu kinachompa hamasa juu ya biashara na ujasiriamali. Kubwa zaidi, Mama Selem aliwahi kuwa mgombea. Unatamani kufahamu nini kuhusu yeye? Fuatana nami Nesta Masangula ndani ya Kicora Media. Tukutane ndani ya Mwanamke Imara. Awali ya yote mama, tungependa kufahamu majina yako halisi. Ukiachana na jina lako maarufu la kazi Mama Mselem, jina lako halisi ni lipi hasa?
Naitwa Mariamu Mselem.
Na pengine labda idea ya kuuza mkaa ulianza vipi? Yaani wazo lilikuja vipi?
Baada ya kuwa nimekaa nyumbani na miongoni mwa biashara ambazo nilishawahi kuzifanya za kuuza matunda, baada ya kuona kwamba matunda hayanilipi, nikakumbuka kwamba nyumbani mama yangu alikuwa ni muuza mkaa na nafahamu jinsi ya kuupanga, ikabidi nijikite katika kuuza mkaa.
Kwa nini ulichagua kuuza mkaa? Ni kwa sababu ni mama tu ama ulihisi inaweza ikakubadilisha kutoka kwenye eneo moja kwenda katika eneo jingine?
Yaani sio kwamba sababu nyumbani waliwahi kuifanya, hapana. Baada ya kuwa nimezunguka na kufuatilia miongoni mwa biashara ambazo tayari nishazipitia, nikawa naangalia biashara gani ambayo naweza nikawa nayo. Nikagundua kwamba biashara ya mkaa ni biashara ambayo haiozi. Ina maana nitapokuwa nimelangua, hata kama nimeiuza leo haikuisha, kesho bado ni nzuri vile vile. Pia nikiiweka katika meza nitaiuza kama ilivyo, sitopata hasara. Nitapata hasara ya chenga, lakini sitopata hasara kwamba vimeoza, hapana.
Na pengine ulianza biashara hii lini mpaka sasa una muda gani?
Mpaka muda huu na miaka 7 sasa nafanya biashara hiyo.
Na kuna mabadiliko pengine unayaona?
Ndiyo, naona mabadiliko.
Ni pengine tunaweza tukasema ni hatua gani umepiga tangu pale ulipoanza kujitafuta kwa kuuza matunda pengine na biashara nyingine ambazo uliamua kuziacha ukahamia kwenye mkaa? Hatua ipi ambayo unahisi labda umeipiga kwa kiwango fulani?
Biashara ya mkaa natumaini kwamba imenipigisha hatua, maana watoto wangu wamesoma. Watoto wangu kuna baadhi ya wawili watatu wameingia katika kazi ya udereva, lakini chanzo cha kupata license, kwenda kusoma VETA, kupata license, chanzo ni mkaa.
Na ukizungumzia biashara, ni kama sija kunukuu vibaya, umesema kwamba ulianza na matunda, ulianza na biashara nyingine ndogo ndogo ambazo baadaye uliamua kuziacha ukaingia kwenye mkaa moja kwa moja. Na pengine kwenye biashara yako hii ya mkaa kuna mkono wa mtu mwingine nyuma ama ni wewe mwenyewe unajipigania?
Hapana, sina mkono wa mtu aina yoyote tofauti na mimi mwenyewe najipigania.
Baba yuko wapi? Na umesema una watoto ambao ulikuwa tayari unawasomesha.
Mtoto wangu wa kwanza nilimzaa ndani ya ndoa yangu, lakini baada ya kuona kwamba mimi na mume wangu tumeshindana, nilirudi nyumbani. Na baada ya kukaa nyumbani, mimi ni mtoto wa kike, niliweza kupata wanaume wengine. Kweli nimekuwa nao na nimezaa nao, lakini sikuona faida ambayo nimepata, labda changamoto ya msaada wa kulea watoto. Nikaona kuliko kuendelea kusumbuana na mtu kwa niaba ya mtoto, kipindi mtoto ni wa kwangu mimi, basi ni bora nijikite katika biashara, watoto wangu waishi katika mazingira bora zaidi, wasipate unyonge kwamba baba hanijali. Hapana, kwamba mimi mama yao naweza. Na ndio maana nimepambana kwenye shughuli zangu za mkaa, nikahakikisha watoto wangu wanasoma, nimehakikisha watoto wangu kwamba aliyeshindwa kusoma ameniambia mama, mimi nataka hichi, nimefanya, na sasa hivi namshukuru Mungu.
Na pengine labda na Umeona kuna utofauti wowote kati ya vile ulivyokuwa kwenye ndoa, ulivyokuwa mwenyewe mpaka sasa hivi, kuna utofauti wowote ambao umeuona?
Utofauti nimeshaona mkubwa kwa mimi binafsi. Ninapokuwa mwenyewe kwanza sina kero na mtu ya kusema kwamba labda mume aidha bwana amekuja, aidha huyu mwanaume hakuacha hela kuemea, huyu mwanaume hamjali mtoto, hilo wazo kwa mimi binafsi sina. Na wala sitegemee kumfuata mwanaume aina yote ambaye amezaa na mimi kwenda kumwambia kwamba mtoto wangu shuleni hana karatasi, hana daftari, aidha shuleni anahitaji hichi. Hapana. Ina maana mimi napokwama najua kwamba kuna watu wangu ambao tayari wanawazidi hao wadogo wawili, ndio ambao tunashirikiana nao. Kwamba mtoto hana daftari na mimi ndani ya kazi yangu nimeona kwamba sina uwezo wa kununua daftari, biashara imeyumba, basi kijana wangu ajitolea kumhudumia mdogo wake.
Ukiangalia biashara ya mkaa ni biashara ambayo watu wengi pengine tunaweza tukasema hawaipendi, na ni kwa sababu pengine unakuwa unachafuka sana ukiwa unafanya biashara hii ya mkaa, na hasa ikiwa hii ya rejareja unauza ukiwa umechafuka sana. Mabinti wengi na wakina mama wengi huwa wanaichukulia kama sio biashara ya kike, wanaichukulia kama biashara ya kiume. Ni kipi ambacho wewe kilikusukuma zaidi ukaacha biashara nyingine zote ukaingia kwenye mkaa, ukiacha na kwamba biashara ya mkaa haiozi, lakini pia ni biashara ambayo umewahi kuifanya, pengine una uzoefu nayo? Kitu gani kingine ambacho kilikusukuma zaidi kujihusisha na biashara hii ya mkaa pengine?
Katika biashara kuna somo la biashara. Sawa? Na ndani ya somo la biashara tulivyokuwa tunafundishwa sisi ni kwamba pindi unapoona biashara hii utokaji wake ni mdogo, aidha sio yani hamna, lazima ufanye idea ya biashara nyingine ambayo unaona kwamba hii biashara itatoka kwa kasi. Nikagundua kwamba pindi mkaa nitapouza mkaa, ina maana yani nitakosa shilingi 2000 5,000, lakini shilingi 500 lazima mteja anunue kwa kukidhi mahitaji yake. Nikikaa nasubiria, nikapiga hesabu kwamba nikikaa nasubiria biashara nyingine ina maana inanikwamisha. Kwa hiyo nikaona kwamba biashara ya mkaa ni biashara ambayo ya kutoka kwa haraka. Na ndio hapo nilipoona kwamba ni bora nizamie kwenye biashara ya mkaa.
Kila biashara na kila kazi ina changamoto zake. Changamoto kubwa ambayo unakumbana nayo hasa kwenye biashara yako ni ipi?
Changamoto ambayo naipata katika mkaa, hususan unaweza mzigo ukaja, sababu ule mzigo unaonunua umefungwa, hujui kilichomo ndani. Sasa kuna kipindi unaweza kufungua hivi ukakuta chenga nyingi kama unavyoziona hivi. Kwa ile pale ni changamoto. Sababu tayari mmeshauziana, hauwezi kumwambia kwamba nibadilishie. Ni wewe sasa ndio bado tunaweka akiba kama mkaa kama huu. Hii ni akiba ndani ya faida, unachukua kiasi kiasi unaweka store. Ili inapokutana na vitu kama hivi uweze kukuinua. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba unanunua gunia 10, lakini kwa msimu ambao ukipata hasara kama hiyo unashuka. Kwa hiyo unashuka mpaka gunia 8. Sasa kwa hiyo ukishuka kwa gunia 8, unatakiwa sasa ufanye kazi kwa bidii sana. Ili kama una faida shilingi 4,000 kwenye gunia, basi uhakikishe kwamba wewe na familia mjibane 2,000 uwekeze ili urudie katika awamu ile ambayo ulikuwa nayo.
Okay, labda tukiangalia kwenye upande wa mavazi, unapotoka nyumbani unakuja na mavazi mengine alafu unakuja unabadilisha kwa ajili ya kazi yako, ama mavazi uliotoka nayo nyumbani ndio unakuja unayavaa hayo alafu baadaye unarudi nayo ili uende ukayasafishe?
Unapotoka nyumbani kuja hapa kazini kwangu, ina maana kuja na nguo nyingine. Ninapofika kazini kwangu nabadilisha nguo na kuwa na nguo ya kazi ambayo ni mbadala kwa niaba ya kazi. Kwa hiyo nachukua ile nguo ya kazi navaa, nachukua ile nguo ambayo nitoka nayo nyumbani natunza. Baada ya kuwa nimemaliza sasa kupanga, sababu mkaa una vumbi, mkaa unachafuana, naoga. Navua zile nguo za kazi, naoga. Nikishaoga ndo narudia katika mavazi ambayo nilikuwa nayo nimevaa mara ya kwanza.
Ni njia zipi ambazo huwa unazitumia kukabiliana na changamoto ambazo unakutana nazo hasa?
Changamoto kama vile kuingia hasara. Na ndio maana watukuta kwamba kina mama wengi lazima tuingie kwenye mikopo ili kuinua kipato. Na kwenye mkopo usiende kwamba wewe huna cha kwako, utaona mkopo ni mgumu. Lakini pindi utapoenda uona 200,000, ukienda kwenye mkopo ukichukua 100,000, yani kikubwa cha kuhakiki, usichukue mkopo mkubwa kuzidi mtaji wako. Uona mtaji wa 200,000, basi kachukue mkopo wa 100,000.
ili uweze kurejesha. Usiwe na 100,000 ukachukua mkopo wa 200,000, hapana, itakukosti. Kwa hiyo ukiona kwamba tayari umeyumba vile, umekimbilia pale na pale, labda tayari hujamaliza mkopo wao, tuna michezo kina mama wa 1,000, 2,000. Unaambia keshia kwamba mimi mchezo wangu labda jina langu ni mtu wa 10 na leo tuna mtu wa 8. Naomba unisaidie mimi na 1 2 3 na changamoto ambayo imenikuta kwenye kazi. Ukiwa mwaminifu, keshia anakuchukua, anakupa ile pesa, unaendelea kujikita.
Umewahi kukutana na mtu ambaye aliwahi kukukatisha tamaa pengine kwenye maisha ama kwenye kitu ambacho unakifanya kwamba wewe huwezi hivyo na vitu vingine?
Hiyo hali ishawahi kunikutia, lakini sikuiamini sana, sababu mimi kwa kweli ndani ya maisha si, yani mpaka kukata tamaa basi ujue nimeshindwa sana. Kitu ambacho sina kusema kwamba naweza kukaa kwenye akili yangu ni swala la mwanaume tu, lakini kazi yangu hapana. Sababu watu wananiambia kabisa, mama Msemo, yani hiyo kazi ambayo unaifanya hii unachoka sijui unafanya, lakini sababu najua mimi faida yake, nakuwaga mara nyingi siwasikilize. Tunapokuwa pamoja tunaongea, mimi nalikubali, lakini si mtekelezaji.
Kuna huu msemo ama mtazamo tunaweza tukasema, mchawi wa mwanamke ni mwanamke mwenzie, mbaya wa mwanamke ni mwanamke mwenzie, adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. Hili limekaaje?
Yaani hilo hapo kwamba uchawi wa mwanamke mwanamke mwenzake ni sisi kina mama. Kwanza moja, kina mama makundi yanatuathiri. Sawa? Mimi nitakaa hapa, wamekuja watu wawili, watu watatu, tumekaa katika makundi. Ah, unamwona mama fulani anapita. Ah bwana, yani huyo muone hivi lakini adui, kumbe sio kweli. Unaenda kumwomba ushirikiano. Jamani, mimi hapa na shilingi 50,000. Hivi kama mama mwenzangu anisaidiaje? Ah bwana, yani wewe kanunue kitu kingine, ufanye hivi, ufanye hivi, angalau utafanya nini? Badala ya 50 itakuwa 52. Kwa hiyo tunapigana vita sisi kwa sisi.
Hatupendani.
Pendani, na hiyo ni asia roho mbaya. Lakini kwa mimi binafsi hakuna mtu atakayekuja mama kama mimi akanambia Mama Msele, mimi labda kwa hivi 1 2 3. Naambia kama ni mkaa mimi utakuja, mimi nitakuelekeza. Nitakuelekeza kuanzia manunuzi mpaka upangaji, njoo angalia jinsi ninavyopanga kapange. Kwa kuhitaji mwanamke mwenzangu abadilike, sababu najua faida yake na hasara yake na vipi ninavyonitunza kazi yangu. Kwa hiyo hata kina mama labda tumejikutana, tumekaa, tunapiga story, yani unapogusia kazi yangu kwamba kuchafuka, sijui kuharibika, sijui kufanya nini, nakuwaga sijali, yani sijali sana. Naangalia mkito wangu, je, nitapoacha hii nitafanya ipi? Na mimi hii hapa naona kama vile maslahi yangu nayapata kama kawaida. Kwa hiyo mara nyingi nakuwaga changamoto kama hizo nakuwaga sizifuatilii sana.
Una mtoto wa kike kati ya watoto wako watano,
Ndio, mtoto wake niliye naye ni mtoto ambaye bado wa miaka 8.
pengine labda kwenye upande wa mahusiano unatamani uje umshauri kitu gani?
Kwa mimi binafsi kumshauri binti yangu asimwamini kila aina mwanaume. Wanaume asilimia 99 wanaume sio wa kweli. Kwa hiyo alionikuta mimi namwombea Mungu mwanangu asije akamkuta akiwa mabinti.
Unatamani aje awe mjasiriamali kama wewe kama akitaka?
Kama akipenda penda awe mjasiriamali. Sababu atapokuwa mjasiriamali kuna changamoto fulani ndani ya akili yake itakuwa haipo, hususan kumwazia sana mwanaume. Sababu anapata haki yake, pesa yake akitafuta anaipata. Kwa hiyo kumwazia mwanaume haitomgharimu sana. Kwa hiyo mimi kwa binti yangu kwa kweli nilikuwa napenda kwamba awe mjasiriamali.
Kuna msemo unasema kwamba asilimia kubwa ya wanawake wanaojituma ama wanaojitafutia riziki zao wenyewe huwa wanaangukia kuwa single mamas. Huu msemo una ukweli wowote pengine?
Ndio msemo una ukweli, sababu ukiangalia masingle mother wengi ni wale ambao tayari wametelekezwa na wanaume wakiwa na familia, na ile familia kaikabili mama. Na kama kaikabili mama, kwa hiyo ile mama lazima yani hata mtamani mwanaume ambaye kamwachia familia aidha aina ya mwanaume, sababu pindi unapoona familia yako na unapoona nini mwanaume unahisi ndio wale wale. Kwa hiyo ni bora uendelee kuwa single mother. Sawa eh?
Sababu unapokuwa single mother ina maana kuna mikiki mikiki baina ya wewe mama na baba inakuwa haipo.
Sawa, labda pengine umejifunza nini kwenye maisha yako yote, yani maisha yako yote uliyopitia, kuna funzo la maisha pengine umewahi kulipata, ni lipi?
Yaani ndani ya maisha yangu, kuanzia maisha ya mke na mume mpaka kutoka na kuishi haba na wanaume, funzo nililolipata mimi na mpaka kuwachukia wanaume ni swala la kutelekezwa na familia. Limenikera sana. Kwa hiyo hicho kitu ni kitu ambacho kimenisababishia kwamba kwenye akili yangu niliona kama vile changamoto kubwa, na ndio maana nikaona bwana niendelee kujikita mwenyewe. Hivyo namshukuru Mungu, watoto wangu tayari wameinukia, wanajitambua baadhi. Baadhi ni wawili ni wadogo, ila hawa wangapi ni wakubwa wa kujitambua. Basi tayari najua kwamba tayari ushirikiano nimeupata. Kwa hiyo sioni tena muda wa kupoteza kwa mwanaume kuja yani kama tuseme kudanganya, sababu mwanamke hata uwe mkubwa kiasi gani wewe lazima ni mtu wa kudanganywa. Kwa kweli sidhani.
Kuna mtu ambaye anakwambia labda mimi nguvu yangu ni familia yangu ndio inanipa hamasa kuendelea kupambana. Mwingine labda kitu fulani. Sasa kwa upande wako wewe nguvu yako kubwa ni ipi?
Nguvu yangu kubwa kwa watoto wangu, sababu wananipa ujasiri kwamba mama pambana, kumbuka wewe nguvu zinaisha, sisi nguvu muda ndio unakuwa umefika. Unavyokuwa wewe unapambana, ina maana tutaandaa mazingira ambayo utapokuwa umeishiwa nguvu, ina maana sisi ndio tutakao kuwa kinga yako. Kwa hiyo namshukuru Mungu, kama Mungu ataendelea kuwapa imani watoto wangu, basi mikinga yangu kubwa ni kwa watoto wangu.
Kuna mtu anaogopa kuanza biashara ya mkaa akihofia kwenye eneo la mtaji. Pengine labda mtaji unatakiwa uanze nao mkubwa kiasi gani mpaka uweze kumudu, ama hata mtaji mdogo tu inaweza kufaa kwa kuanza nao.
Ndani ya biashara usiogope kwamba mimi mpaka niweze kununua gari zima la mkaa. Hapana. Unaweza kununua gunia moja. Na ndio maana ndani ya somo tuliambiwa tusikurupuke. Ina maana ukikurupuka kuna hasara na faida, na asilimia kubwa biashara ya kwanza inakuwaga ni hasara. Kwa hiyo wewe sio kwamba mimi sababu mtaji wangu ni mdogo, gari ni 200,000, labda na shilingi 45,000 gunia 7. Na wewe una 300,000, ukasema mimi zile pesa ngoja tu mimi nifanye nini? Niagize gari na mimi nishushe mzigo mkubwa. Kipindi hujajua kwamba hapa eneo ambalo nilipo biashara kuna utokaji, sehemu ambayo nilipo biashara utokaji wake ni hafifu. Na ndio maana ndani ya somo unashauriwa kwamba usikurupuke kununua mzigo mkubwa kipindi hujasoma mazingira. Sawa. Lakini pindi unapoanza hata gunia moja unaanza, na ujasiri wako we mjasiriamali. Sababu kwamba mimi na shilingi 35,000 niogope kufanya kazi, basi ujue mimi si mfanya kazi. Lakini tayari biashara yangu kwamba mimi nataka niuze mkaa, nimeshajiandaa vindoo vyangu hivi, makopo yangu hayo, basi mimi naingia kazini. Basi gunia langu moja shilingi 35,000, basi na kama nitafanya kazi. Haya mengine matokeo.
Tukimzungumzia mwanamke imara, yani mwanamke imara ni nani?
Kwa mimi, kwa uelewa wangu, sijui niseme mdogo au finyu, mimi nachojua kwamba mwanamke imara, mwanamke yote ambaye anajua kujishughulisha kwamba hapa mimi najishughulisha, najua kwamba natafuta kitu gani, basi mimi nawaka ni mwanamke imara. Sababu mwanamke imara sio mpaka awe mfanyakazi wa ofisini. Hapana. Mwanamke imara ni yule, kwanza mmoja anatakiwa mwanamke ujiamini. Sawa. Na usifanye biashara aina yoyote kwa kumhofia mtu. Kwamba mimi nimeamua kupanga mkaa, basi mtu atakavyonikuta ndivyo nilivyo. Unikute nimejaa vumbi, unikute siku nimeoga nimeng'aa, unikute namna gani, mimi najua kwamba mimi mwanamke imara, yaani tayari mimi najikubali kwamba mimi mwanamke imara, sababu sifanye nini? Sihofi chochote. Kuchekwa na binadamu, sijui kuchekwa na nini, kuchekwa na nini, hapana. Kwa hiyo kwa mimi najikubali kwamba ni mwanamke imara, sababu nafanya shughuli zangu kwa kujiamini.
Neno moja kwa wanawake lakini pia mabinti ambao wamekaa nyumbani hawana shughuli ya kufanya, maybe wanategemea kuletewa na waume zao ama kuletewa na familia, ama wamekaa tu wanateseka na maisha ni magumu, jua linawaka, lakini wanaona kama nikienda kuuza mkaa mimi hapana, lakini anateseka, njaa inamuuma. Neno moja kwao tafadhali.
Kwa mimi kama mama, kwa kina mama wenzangu, Mabinti zetu walioko nyumbani wasione aibu kufanya kazi ya aina yoyote, na mwenye mume yeyote amwombe ushauri mume wake, na akipata mwanaume imara, natumaini hawezi kumzuia kufanya biashara. Ila kinachosababisha asilimia wanaume kadhaa kuwazuia wanawake kutokufanya kazi ni sisi wanawake kutokuwa waaminifu. Lakini natumaini ukiwa mwaminifu, mume wako hawezi kuzuia kufanya biashara. Lakini wapo wakina mama wanapokwenda kwenye biashara, wanaaga nyumbani wameenda kwenye biashara. Kwa mfano mimi hapa niko sehemu ambayo nafanyia biashara, sio kwamba eti mimi nakaa hapa. Hapana, sehemu yangu ya kutafutia riziki. Labda huenda na mume nimemwambia nakwenda katika shughuli, anakuja ndani ya masaa 3 ananikuta sipo, unategemea anahisi vipi? Lazima ahisi kitu tofauti. Kwa hiyo mimi ninachowahusia mabinti wasibweteke, tupambane, wanawake tunaweza.
Tukiachana na maisha ya biashara, labda pengine na maisha yako binafsi, kama tungekukosa hapa pengine tungekukuta katika biashara gani nyingine?
Kwa kweli kutokana na ugumu wa kazi hii, mimi hapa kwa kweli ni ngumu sana kunikuta sipo.
Na pengine labda uliwahi kufikiria kuja kuacha kufanya kazi hii ukafanya biashara nyingine tofauti na hii?
Kwa kweli sijawahi kupata wazo hilo kwa muda huu.
Ukiachana na biashara na ujasiriamali, umewahi kujihusisha pia na masuala mengine pengine labda ya kisiasa, kijamii na masuala mengine tofauti?
Ndio, nishawahi kujihusisha kwenye siasa na nikawa mgombea, lakini kwa baadaye, mimi ninachokiangalia kwangu ni muda. Kwamba naenda kwenye kikao masaa 3, masaa 3 sijafanya kazi. Mimi nilikuwa naona kama vile napungukiwa, ndio maana siasa ilinishinda.
Kuna muda unaupoteza pale.
Aha. Kwa maana nikaa kwenye siasa masaa 2, masaa 3. Yaani nipo kwenye siasa lakini nawaza bandani kwangu. Ni kwamba wateja wanarudi. Ina maana ningekuwepo, ningefanya biashara takribani, nisingekuwa hata kuuza hata nusu gunia, alafu nimekaa kwenye siasa napiga kelele. Kwa hiyo nikaona kwamba siasa ifanye nini? Haina faida.
Na pengine umesema umewahi kugombea pia, ni eneo gani pengine uliwahi kugombea katika wadhifa upi?
Wadhifa wa ujumbe wa mtaa.
Na pengine ulifanikiwa ama ilikuwaje?
Hapana, sikuweza kufanikiwa.
Kutokufanikiwa kwenye uchaguzi ndio kulikufanya uone siasa haina faida, ama ulifikiria mara nyingi zaidi ukaona bora niegemee upande mmoja?
Hapana, sio baada ya kwamba nimeshindwa ndo nikaacha. Kila ninapoingia kwenye kikao lazima niwe na tathmini. Kwa hiyo napiga hesabu ya muda ambao nimekaa kwenye kikao, napiga hesabu muda wangu ambao ningekuwa kwenye shughuli zangu, nikajikuta kwamba muda wangu wa kuwa kwenye shughuli zangu ni bora zaidi kwa kukaa katika vikao. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba tayari imetokea hivyo, na nikaona kwamba nitabaki mwanachama kama wanachama wengine, lakini katika uongozi kujikita vitu viwili siviwezi, ni bora nibaki kuwa mjasiriamali.
Ukaamua kuachana na masuala ya siasa kwanza, ukaweka pembeni, ukafanya biashara.
Ndio.
Na pengine kuna mabadiliko umeona tangu ulipoacha kujihusisha na masuala ya siasa ukaamua kujihusisha na masuala ya ujasiriamali, kuna mabadiliko umeyaona?
Ndio, mabadiliko nimeona, sababu muda ule wa kampeni, sawa, ninapotoa kwenye kampeni naangalia mauzo ambayo nimeyauza na mauzo ambayo nimeyauza muda ambao nipo kuanzia asubuhi mpaka muda naotoka. Kwa hiyo ule muda wa kampeni ni kwamba niliingiza hasara. Na baada ya kuangalia nikaona kwamba kumbe nimepoteza muda wangu, sikuona faida yake. Na ndio maana niliamua kuachana, nibaki tunajikita kwenye ujasiriamali.
Ni kitu gani ambacho kilikuhamasisha zaidi wewe kugombea na una imani kabisa kwamba nagombea na nina imani nitapita? Kitu gani ambacho kilikupa hamasa ya kugombea?
Na baada ya kuwa mwanachama tukaingia, sababu pale tunakuwa tunapiga kura za maoni kwanza. Tukaa kama watu watano. Sikuwepo kipindi wanachagua, lakini sikuweza kujaliwa kufika, lakini nikapewa barua kwamba nimepitishwa kugombea. Sikuweza kupinga, nilikubali nikawa kugombea, sababu tayari nimeshapitishwa na uongozi, siwezi nikasema hapana, lazima nitekeleze.
Kwa mantiki hiyo ni dhahiri kwamba wewe ni mtu wa watu, kwa sababu mpaka mtu anapitishwa kwenda kugombea maana yake wanaangalia mtu mwenye hamasa.
Mtu ambaye anaweza kuhamasisha watu wakamchagua. Ni uhusiano wako upoje na watu wa maeneo yako?
Kwa kweli sijisifii, ila natumaini kwamba napendwa na asilimia kubwa na niko karibu na asilimia kubwa ya watu. Sichagui, sibagui, wote mimi kwangu naona sawa.
Nini siri ya kupendwa na watu wengi?
Kwanza kitu kimoja ambacho mimi sikipendi ndani ya watu naoishi nao, iza ndani ya mzunguko wa watu naoishi nao, kwanza sipendi mtu kuonewa, ni kitu ambacho sikipendi. Kwa hiyo naweza kujikuta kwamba watu wanagombana, labda siwafahamu, aidha nawafahamu, lakini nikaenda eneo lile walilopo nikawaita. Bahati nzuri namshukuru Mungu, ninapowaambia watu wananielewa, tunakaa nao pembeni, jamani, hapana, maisha kama haya ni 1 2 3, sio mazuri, na kwa nini mgombane, shida ni nini? Wanaponielezea basi tunajitahidi kuyaweka sawa. Labda mimi namdai, sasa umemjibu vipi mwenzio? Labda kanijibu mashobo sijui nini na nini, yani maneno ya kihuni tu. Kwa mfano hapa kuna kundi la bodaboda, ugomvi unakuwa hauishi. Sasa mimi ukaribu wangu ni ule kwamba hapana, mazingira ambayo tunayoishi jamani sio hivi, sio hivi. Kwa hiyo najikuta kwamba nakuwa karibu na watu, kwamba kimetokea kitu fulani, basi mimi niko tayari kushikamana na wale watu. Mara nyingi nakuaga tuko pamoja. Kwa maana hiyo natumaini hata ndani ya uchaguzi wakaona kwamba huyu mama yuko karibu na watu, ndio maana likawa hivyo.
Ni kitu gani ambacho mteja wako akikifanya kinakukera? Yaani kitu gani mteja akikifanya unamwambia hata usiporudi ni sawa tu, yani huwa kinakukata wakati mwingine?
Unaona kanuni ya biashara, yaani mteja hata akukere, kama mtu ambaye ulishawahi kukaa darasani na ukapita kwenye somo la ujasiriamali, huwezi kumtamkia mteja kwa sababu moja za nyingine. Utapomtamkia yule mteja mmoja, ataenda atamwambia mtu mwingine, atamwambia mtu mwingine, tayari umeharibu biashara, kwamba amekukera mmoja, ila kutokana na sumu anayowaambia watu tayari umepoteza wateja. Kwa hiyo kikubwa changamoto ambayo unapambana nayo kwenye biashara, kuwa na subira.
Unaweza usimwambie, lakini kuna kitu akikifanya unajua kabisa hiki hakupaswa kukifanya.
Utabakia unaumilia moyoni, lakini kumtamkia hautoweza.
Ni vitu gani sasa?
Kwa mfano mteja anaweza kuja kuambia kwamba yani huyu mkaa nani bi mkubwa umepanga, yani chenga tupu. Hapana, kwa kweli mkaa wa hivi, mkaa mwepesi, mkaa hivi. Kwa hiyo anajikuta kwamba anachagua ili anaacha, anakwambia rudisha ili, niangaizie hilo, nipe ile la kule. Kwa hiyo anajikuta kwamba utajira mbali, lakini sababu ni kazi, na wewe unampenda mteja ili asikuhami, inabidi umnyenyekee.
Though unakerwa na kile kitu.
Unabakia unakerwa, lakini hauwezi kumtamkia.
Unahisi kitu gani ambacho kinawaangusha wanawake wengi kwenye masuala ya biashara hasa?
Majibu baina ya muuzaji na mteja.
Anakuwa na lugha mbovu.
Anakuwa na lugha chafu ya kumjibu mteja. Kipindi yule mteja unapomjibu lugha chafu, wewe unajua umemjibu yeye, lakini atakwenda unaenda wapi? Naenda kwa mama Mselem kununua mkaa. Yani kwa yule mama wala usiende, ana matusi yule mama, anadharau yule mama, ili hilo nayo changamoto.
Hatimaye ule msemo wa adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie umepata majibu leo. Mama Mselem anakwambia wanawake wengi hawasaidiani na ndio maana tunaona wao kwa wao wakipigana vikumbo. Lakini hii ni katika Mwanamke Imara. Mengi tunajifunza kutoka kwake, kama vile namna ya kujali wateja na kudumisha biashara zetu. Hudhuria masomo mbalimbali ya biashara. Mama Mselem anakwambia hayo yatakujengea uzoefu mkubwa kwenye biashara. Mwanamke Imara. Langu jina Nesta Masangula na hii ni Kicora Media. Nyuma ya kamera ni Stefano Pius na Julia.